Wapo walosema konde atapotea, bebe kati ya gia chombo hiyo inapepea. Minakula kwa jasho, oh, nipatacho naridhika. Minasubiri kesho, oh, zamu yangu itafika. Nenda mwambie Konde hainistui, hainistui we, hainistui. Hapa nilipo kesho yangu sijui, zako wanakuchukia tena wamepanga kukubania, isitoshe wao ni matajiri.
Ni akaunti ya Instagram ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa akibainisha kipaji cha hali ya juu cha kijana Mizzyboy ambaye ni kijana anayechipukia na talanta yake ya muziki. Mizzyboy kama anavyotambulika kwa jina lake la sanaa, anakuwa mojawapo ya vijana wanaopata bahati ya kupigiwa chapuo na kiongozi mkubwa mwenye kofia ya kuisemea serikali katika masuala mbalimbali. Si jambo rahisi kihivyo, si jambo la mzaha na wala si jambo la bahati kupata nafasi ya kukubalika kwenye kile unachokifanya na kiongozi mkubwa kama hivi. Ni pale kipaji kinapokutana na jitihada, ubunifu na kutokata tamaa, ndiyo inaweza kuwa siri ya mafanikio kwenye jambo lolote, kama ambavyo leo hii Miz anaweza kutabasamu baada ya kuona akipata mashabiki wengi kupitia nafasi ya kuonekana aliyopewa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Januari 20 mwaka 2023 ndio siku ya kwanza msemaji wa serikali aliweka video kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ikimuonyesha kijana Miz akiwa anaimba wimbo wa Mtaje ulioimbwa na mwanamuziki Harmonize.
Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na wema, she's so beautiful. Hata wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia honi, umri nao ni namba tu, kinacho nyuma najifanya haoni. Kama unamjua mtaje, nani anamjua mtaje, kama unamjua mtaje, avimbe kichwa jisifie, kama unamjua, kama unamjua.
Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa msemaji wa serikali akaandika, baada ya kazi na kabla ya kulala nimekutana na huyu dogo Instagram. Japo mimi si mtaalamu wa vipaji vya kuimba, lakini kama namuelewa hivi. Na siku iliyofuata, yani Januari 21, msemaji wa serikali akaweka video nyingine ya kijana Miz akiimba wimbo wa Mbosso Hodari. Kisha akaandika, hivi jamani, ni mimi tu ndio naona kitu kwa huyu dogo au?
Mimi nawe mpaka kihama, tuombe uzima, waroge kwa kuchutama na wasimame wima, kamwe watopata mwanya, afisi fitina, wapike mabiringanya, situtoke dina, nalegea ukintazama yako macho, yako macho, hey, nalegea ikigusana yangu na yako, yangu na yako, katoto hodari.
Huyu ndiyo kijana Mizzyboy ambaye amekuwa akifanya shughuli za muziki kwa kuimba nyimbo mbalimbali za wasanii ambazo tayari zimekwisha fanyika na kufanikiwa kukonga nyoyo za wengi, akiwemo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa.
Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Hata kama tukishindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love. Hata kama tunapanda daradara, mimi na we my love. Eti chetu chumba kina mavyombo tele, inahusu wala sidhani kama hunipendi, ila nawaza usipokuwepo nitaishije. Mwenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza usipokuwepo nitaishije, ndo naogopa. Naogopa.
Pamoja na nafasi aliyopewa kwenye ukurasa rasmi wa msemaji wa serikali, kijana Miz ana mikakati gani na kipaji chake? Na je, ana mpango wa kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya kutafuta vipaji yanayofanyika nchini? Na je, ana mpango wowote wa kufanya kazi zake mwenyewe? Nini kinamkwamisha? Harakati zake za muziki zimeanza lini? Je, akipata usimamizi sahihi wa muziki yuko tayari kufanya kazi? Hapa ndiyo Central. Pamoja na kuwa kitivo cha taarifa mbalimbali, burudani pia ni sehemu ya kazi yetu na kadhalika. Kufungua milango ya fursa ni jadi ya Clouds Media Group na hilo linafahamika. Mabibi na mabwana, huyu hapa kijana Miz Kitivoni. Tumpe sikio na macho, tumsikie na tumuone. Je, kipaji kipo na hakifichiki kweli?
Wanga wape vidonge, nimebaini baini, wanatapatapa. Ah, eh.